Hello kipenzi. Leo nilikuwa nataka niwaambie kitu ambacho kiko sensitive kidogo. Kwa hiyo hata kama ninawaambiaga kwamba tutumie akili kwenye vitu, hebu leo tutumie pia hisia kidogo. Hebu tuingie deep kwenye hichi ninachokiongea. Yaani usisikilize tu kwa masikio ya kawaida, yani sikiliza kwa hisia zako zote. Sijui unanielewa, unaweza ukanielewa kidogo, ukanipata kidogo unaweza. So, sweetheart, nasemaga kwamba na tabia kuwaambia hichi watu, lakini leo nawaambia nyinyi ambao ni yoyote ambaye atakayekuwa amepata bahati hii ya kunisikiliza. Hakuna mtu kwenye dunia hii aliyejaribu kuwaridhisha watu wote kwenye ulimwengu huu na akaweza, hata kama alikuwa na nia hiyo. Nisikilizeni kwa makini. Hakuna mtu kwenye ulimwengu huu aliyejaribu kuridhisha kila mtu na ikawezekana. So, hata mimi na wewe ambao tulioko hapa, hicho kitu hatukiwezi. Hatuwezi kufanya hivyo. Ila unaweza ukajaribu. Unaweza ukajaribu baadhi ya watu. Lakini mimi huwaga simshauri mtu ajaribu kabisa mchezo huu, kwa sababu mimi naujua. Nilishajaribugi kufanya na nilishindwa. Na ndio maana niko hapa kuwaambia kwamba nilishapitiaga situation ya kutaka kuwaridhisha watu wote ambao wanaonizunguka, ikiwemo na dunia nzima, lakini nilishindwa. Yaani haiwezekani, hakuna mtu aliyeweza. So who are you? Who am I? Eh? Yaani sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo unachoweza kufanya kwenye ulimwengu huu na unachotakiwa kufanya ni kujiridhisha wewe mwenyewe. Kama watu wenyewe hawawezi kuridhika wao wenyewe nafsi zao, huwezi ukafanya hivyo wewe. Hiyo kazi sio ya kwako wewe. That's not for you to do. Hiyo kazi ya kuwaridhisha watu au kumridhisha mtu. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuridhika wewe mwenyewe. Na usijaribu kutaka kumridhisha mtu, kwa sababu watu huwa wana tabia ya ni swala la muda. Yaani kuna leo hii utaniridhisha, alafu kumbuka kuna kesho. Una uhakika kuwa utaniridhisha na kesho? Sawa, kesho huenda ukaniridhisha. Kuna kesho kutwa. Una uhakika na kesho kutwa pia unaweza ukaniridhisha? Kwamba utafanya kazi ya kumridhisha mtu maisha yako yote, kwa kipindi chote ambacho mtu huyo yuko hai. Na hutokuwa na uwezo wa kuwa wewe mpaka pale ambapo mtu huyo ataondoka kwenye ulimwengu huu, ndo utapata nafasi ya kuwa wewe. Huoni kama umepoteza muda? Sasa na ushukuru Mungu akiwa mtu huyo katangulia kabla yako, unaweza angalau kidogo ukaishi. Ukaishi wewe sasa. Na bila kutaka kumplease mtu muda wako wote. Na endapo ikaja ukatangulia wewe kabla yake yeye. Umepoteza. You are lost. Yaani umepotea. Yaani umeshapoteza kwenye ulimwengu. Yaani jua tu. Umepotea. Yaani in real ni kwamba hata Mungu mwenyewe hapendi mtu ambaye anaishi kwa ajili ya mtu fulani.
Mungu anakuambia ishi maisha yako. Unachotakiwa kuzingatia ni kuhusiana na yeye tu, Mungu huyo, na sio kingine chochote ambacho unachokutana nacho kwenye ulimwengu huu, au na sio yote ambayo unaikutana naye kwenye ulimwengu huu. Au viumbe huwezi ukawaridhisha. Kuwa wewe. Baada ya kuondoka kwenye ulimwengu huu, nafsi yako itakuja ikuulize wewe, itakuja ikulalamikie. Kwa nini ilipata muda na haukuutumia vizuri muda wako, haukuutumia vizuri muda huo? How? Kwa nini ulipewa muda wa kuja kuishi kwa ajili ya mtu na sio kuja kuishi wewe kwa ajili ya Mungu wako tu pekee, na ukawa wewe? Kwa sababu Mungu anakukubali jinsi vyovyote ulivyo. Mungu hachagui, habagui. Kwa hiyo Mungu atakukubali tu. Na Mungu anachotaka ni uwe wewe, your true self, na usiwe kitu kingine, usipretend kuwa kitu kingine kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya kitu. Huh? Oh my God. I hope mtakuwa mmenielewa guys. Mtakuwa mmenielewa. Thank you for listening. Bye bye.